Kipaumbele sio kwenda mbinguni. Tuelewe kabisa, tunasikia injili za lele mama huko. Injili yetu ni injili ya kipaumbele cha Yesu. Kaa hapa hapa duniani, halafu umiliki na kutawala. Anakuja kuchukua watu wenye nguvu, sio watu wanaolialia na kusema Bwana nitwae mbinguni, kwa sababu hata hajasema tuombe atutwae, amesema tuombe yeye aje. Kila siku unapoomba ufalme wako uje. Kwa hiyo usiwe muumini legelege legelege lezelezi. Wakenya wana Kiswahili kibaya, wanasema nyoronyoro. Sio muumini nyoronyoro, uwe muumini mwenye nguvu. Wagogo wanasema mkamu. Sio muumini mlegelege, ni tai. Science ya zoology inamzungumza tai kuwa ni mnyama mwenye nguvu, ni ndege mwenye nguvu sana. Hata kama ni ndama anaweza kumchukua na kamnyakua akaenda naye. Hata kama ni samaki mkubwa kule chini ya bahari, kule baharini, anaingia baharini tai. Unajua ni ndege lakini anaingia baharini, anachukua windo lake na anapaa. Sio mchezo, na ndivyo unavyotakiwa kuwa. Lakini wewe unalialia, nisaidie, nisaidie. Hapana, wewe ni tai, chukua mawindo yako halafu paa. Mazingira yanakuwa magumu, unangoja. Tai akiona anashindwa kupaa akiwa baharini, anangoja mawimbi. Wimbi likimpeleka juu, si baadaye maji ataenda chini, yeye anabaki huko juu, anapaa. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Come on. Ni kulialia ni marufuku, kujihurumia hurumia ni marufuku. Mkristo aliye kama tai anakwenda juu bila kujali anatiwa moyo ama hatiwi moyo. Hebu sema amen. Basi kwa kuwa ni ibada, naomba chombo cha sadaka, mtolee Mungu sadaka. Lakini hasa tuta engage effectively siku 5, leo mpaka siku ya Ijumaa. Kutana pamoja, tuta engage effectively siku 5, ni leo mpaka Ijumaa. Hebu naomba ufungue kwanza Biblia yako. Ninaomba kama inawezekana hapo kwenye screen kuwe kabisa na tai. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 15, mstari wa 11, Biblia inasema, mfano wa tai ataharakishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Turudie Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 10. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Andiko hili nimelisoma upate kujua kwamba Mungu tunayemwabudu huwa tunamwita Mungu wa Israeli, na mambo aliyoyafanya kwa Israeli Huwa tunayafananisha ndiyo yaliyofanyika kwetu. Unavyosoma hapa unaona moja kwa moja Mungu anajionyesha kuwa ni tai, na watu wake Israeli anawaonyesha kuwa mfano wa watoto wa tai, makinda ya tai. Kwa hiyo Mungu wetu ni tai na sisi nasi ni tai. Na hapa walionyeshwa kama watoto kwa kuwa ndio taifa lilikuwa linaanza. Taifa la Israeli ndio lilikuwa linazaliwa, ndio linaanza, linatoka Misri kwenda Kanaani. Ndivyo alivyofanya, aliwatoa wana wa Israeli Misri akawafikisha Kanaani akiwa amewabeba juu ya mbawa zake. Wao wenyewe walikuwa hawaruki, ila yeye ndiye aliyeruka, akawatoa Misri kuwapeleka Kanaani kama tai. Sasa kwa kuwa sio semina moja kwa moja ya mafundisho, ni ya maombi, nitakuwa nadokeza hapa na pale. Kwa hiyo tutaangalia katika tabia ambazo ziko zaidi ya 20 zilizoonyeshwa na kuainishwa na maandiko, tabia za tai ambazo zinapaswa kuwa ni tabia za muumini. Mtu wa rohoni anafananishwa na tai. Kwanza lazima ufahamu malaika wa Mungu wako wenye sura ya tai. Kwa hiyo hata katika wale watu wake anaowaita wako ambao anawapa sura ya tai. Ndio maana tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali ya unabii ambayo hayo yanawakilishwa moja kwa moja na namna tai alivyo. Kwa hiyo tutakuwa katika maombi tukitambua Mungu wetu ni tai na sisi wenyewe ni tai. Uko wakati tunapaswa kudhihirisha tabia za tai, lakini badala yake tunadhihirisha tabia za kuku. Na ndio maana tunaona matatizo, kwa sababu tunakuwa kama kuku wanaogombea vitu vya hapa chini, wakati tai ni ndege wa juu. Anapohitaji kitu chake ndiye anakuja kwa kasi kuchukua kitu na kuondoka. Hagombei chochote. Tai ni ndege wa tofauti. Tai ni ndege anayeishi juu kweli kweli. Hata anapozaa watoto anazalia juu, kwenye miamba juu. Ni ndege wa juu. Na wewe na mimi ni watu wa juu, sio wa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hicho. Sasa tutaanza kimoja baada ya kingine, vile ambavyo ni vinawezekana na vile ambavyo ni vya muhimu kuelewa kwa urahisi kwa hatua tulionayo, tutakwenda navyo. Lakini nimekusomea andiko hili tu ujue Mungu mwenyewe ni tai na watoto wake ni tai. Sasa mbele yako kuna milima. Wewe unachotakiwa sio kupambana na kama wanavyopambana wengine. Unatakiwa tu kupaa juu. Mlima unauruka. Mbele yako kuna bahari. Haupaswi kuhangaika kuangalia meli iko wapi, mtumbi uko wapi. Wewe unatakiwa kupaa tu, halafu bahari utaivuka. Kikwazo chochote mbele yako hakina nguvu unaporudi katika hali ya rohoni kwamba wewe ni tai. Hebu sema amen. Sema Mungu wangu ni tai na mimi ni tai. Sasa leo maombi yetu yataanzia kwenye kitabu cha Isaya ya 40 na mstari wa 30 na mpaka 31. Isaya 40, hapo ndipo patapokuwa maombi yetu. Na haya maombi, Isaya 40. Oh, mimi nimefungua 30. Isaya 40. Isaya 40. Tutaanza na mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Hapa nabii anazungumza juu ya tabia ya Mungu. Mungu huwa hachoki na hazimii. Yaani hafiki hatua akakata tamaa. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Hebu sema, Mungu hachoki. Mungu hazimii. Unajua ukichoka unalala. Ukichoka unapumzika. Lakini Mungu hachoki wala hapumziki. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na anasema sasa na mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao. Hapa sasa ni wale watu wake wanadamu. Huwa tunazimia, anatupa nguvu. Unazimia wapi? Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu kama mimi, mambo yanayokusibu yakafika hatua yakakuchosha, ukazimia. Yaani unakata tamaa. Unaanza kuishi kana kwamba tu basi alimradi siku zipite. Lakini kama ni huduma, umezimia. Mume wa mtu au mke wa mtu anaweza akazimia, akakata tamaa na ndoa yake, akazimia. Anaweza asitoe talaka, anaweza asilete maajabu yoyote, lakini amezimia. Kwa hiyo yupo kama hayupo, kwa maana amezimia. Unaweza ukazimia kwenye mambo ya wokovu, ukawa umekata tamaa kwa sababu ulimtegemea Mungu afanye jambo A, hajafanya. Afanye jambo B, hajafanya. Unakata tamaa, unazimia. Unaweza ukawa unaendelea kuja kanisani, lakini moyoni umezimia. Ndio maana mtolee Mungu wala hauoni chochote. Fanya maombi wala hauoni chochote. Wahi ibada wala hauoni chochote. Njoo mkesha wala hauoni chochote, kwa sababu moyoni umezimia. Kwa sababu kabla ya kuzimia unaenda kanisani ukiwa unakimbia mbio. Kabla ya kuzimia unakwenda na Biblia yako, unatoa matoleo, unafanya mikesha mwenyewe, unakuja kanisani unakesha, unafanya maombi. Kama mwanzo ulikuwa unafanya mambo hayo, sasa hufanyi. Kuna kipengele cha kuzimia, kuna kipengele cha kukata tamaa. Sasa neno amesema hapa, huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Unaona, haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Ametaja hapa vijana maana wana nguvu, physical strength wanayo vizuri. Mtu anapoanza kuzeeka nguvu za mwilini zinapungua, lakini amesema hata vijana huwa wanachoka na kuzimia, lakini wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nataka nikuambie jambo moja kuhusu tai.
Unaelewa kitu kinachoitwa dhoruba? Unaelewa kitu kinachoitwa kimbunga? Dhoruba kwenye bahari ni mawimbi yanaweza kuua mtu. Unajua tai hata baharini anakuwepo, hutumia mawimbi kupaa juu. Lakini huku kwenye hewa kukitokea kimbunga, kukitokea dhoruba ya upepo ambayo huwa inafanya ndege wadogo wadogo wasukumwe, washindwe kuruka, wasukume mpaka wakajibamize kwenye miti na kwenye kuta. Yeye tai huwa ndio anatumia hali hiyo. Wakati upepo unakwenda huku, yeye anakwenda upepo unakotoka. Yeye anachofanya haruki, yani hapigipigi mabawa, ila anayanyosha tu. Halafu nguvu ya upepo inampeleka juu. Waingereza wana maneno mawili kuhusu kupaa. Kuna flying. Flying ni unatumia mabawa. Lakini kuna neno la pili ambalo ni soaring. S O A R I N G. Kusoar ni kwenda juu bila kupiga mbawa. Lakini ukiwa unazitumia mbawa, wakati huu unachofanya, unafanya mbawa ziwe tight, upepo usipite, zinakuwa airtight. Kwa hiyo upepo unavyokuja haupiti. Kazi anayoifanya tai ni kufanya tu mbawa ziwe tight, halafu upepo ule au dhoruba ile, kwenye physics tunaita thermal power. Thermal power ndio inayomsukuma tai kwenda juu. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ya kuhatarisha, yalikuwa ni mazingira ya kuua, yalikuwa ni mazingira ya kuharibu, lakini tai anayatumia kuwa ndio mazingira ya kuinuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wengine wanazimia, wanakata tamaa, mpaka wanaweza wakaondoka. Kama ndoa, mtu anaweza akaondoka. Kama huduma, mtu anaweza akaacha. Kama ni ajira, mtu anaacha. Kama ni masomo, mtu anaacha. Kama ni biashara, mtu anaacha. Lakini kipindi hicho aliye na roho na namna ya tai ndio kipindi cha kwenda juu. Kwa hiyo prayer point yetu itakuwa ni nini? Mungu, andika. Prayer point yetu namba 1, Mungu, nipe uwezo wa kuyakabili matatizo na kuyatumia kuwa ni njia yangu ya kuinuka. Hiyo ni prayer point yetu namba 1. Mungu, nipe uwezo wa kuyakabili matatizo na kuyatumia kama nguvu yangu ya kuinuka. Prayer point number 2, niondolee roho ya kukata tamaa. Niondolee roho ya kukata tamaa, kuchoka na kuvunjika moyo kwa lolote katika maisha yangu ya wokovu, ndoa, mahusiano na watu, biashara, masomo, ajira. Kuna mtu mmoja alikwazwa. Kwa sababu alikwazwa, akaandika masaa 24 kuacha kazi. Hautakuwa kwenye ofisi yoyote ambayo hutakwazika. Hautakuwa kwenye kanisa lolote ambako hutakwazika. Na hakuna mume atakayekuoa ambaye hatakukwaza. Hutakuwa na mke utakayeoa ambaye hutamkwaza, hatakwazika au wewe hatakukwaza. Watu wanaoweza kuvunjika moyo na wakashindwa kuendelea na mambo kwa sababu ya misukosuko, hao hawana roho ya Mungu. Maana roho ya Mungu inakufanya kuwa kama taa, unapaa. Matatizo yanakusaidia kuinuka, matatizo hayakusaidii kushuka na kuharibikiwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe uwezo wa kutokukata tamaa, kuchoka, Kuvunjika moyo na kuacha nilichokuwa nimekusudiwa kufanya. Sasa name all, mambo yote ya maisha yako, ya huduma, kila kitu. Lakini prayer point yetu ya tatu katika haya mambo itakuwa ni kwamba Mungu nipe kuona fursa wakati wa matatizo. Watu wengi huwa hawaoni somo na funzo wakati wa shida. Mtu mwenye roho ya tai anayaona masomo ya ukuu wake kutoka kwenye matatizo. Kwa maana Mungu mwenyewe anachagua watumishi wake kutokea kwenye tanuru ya mateso. Isaya 45 mstari, ngoja ni usome, nadhani kama ndio wenyewe. Isaya sura ya 45, Biblia inasema, huu ni mwingine, tautafuta baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anawachukua na kuwachagua watu wake katikati ya tanuru ya mateso. Kiuhalisi ni kwamba matatizo hupambanua kati ya watu wa Mungu na wasiokuwa wa Mungu, wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Mtu wa Mungu hashindwi wakati wa matatizo. Na ndio sababu wakati ule wa zamani Ukristo unaanza, waliopambana kuharibu ndio walioutawanya uongezeke. Ukitaka Mkristo umharibu, mmalize, mpe raha. Lakini ukimpa matatizo, ana resilience ya kuongezeka, kuinuka na kuendelea. Sasa unayemwona wakati wa matatizo anazimika, Roho wa Mungu hayuko pamoja naye. Kwa sababu hii njia ulioichagua ni njia ya mateso, na mateso humpa nguvu mtu wa namna hiyo, hayamfanyi aishe. Sasa ukiwa unaona unaisha, elewa kuna tatizo. Labda ni wale ambao wamekuja kwa wokovu kwa ahadi za mafanikio, ahadi za kupata mtoto, ahadi za kupata nini na nini, hawakumjua Yesu mwenyewe. Ukimjua Yesu, matatizo sio sababu ya kumwacha Yesu. Umechelewa kuoa, kuolewa, haumwachi Yesu. Umekosa pesa, umekosa kazi, haumwachi Yesu. Umefukuzwa nyumbani, haumwachi Yesu. Mume anakukataza ibada, haumwachi Yesu. Hiyo ndio roho ya Kristo ilivyo, na tunaiona katika tabia za tai. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma mwenyewe. Tumesema prayer point namba 1 ni nini? Mimi napenda watu wanaoandika kwa sababu hutakumbuka. Prayer point namba 1. Aha, prayer point number 2. Prayer point number 3. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumekwenda vizuri, na hiyo ndiyo maombi yetu ya leo. Tunaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 unasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yeye ni nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ya 17, Yeremia sura ya 17 mstari, sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, E Bwana, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu. Kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia, wakisema, baba zetu hawakurithi kitu ila uongo, naam ubatili na vitu visivyofaa. Unaona? Nataka hiyo sehemu ya kwanza, kwamba wewe Mungu ni nguvu yangu, ni kimbilio langu wakati wa taabu. Sio watu unakuwa na matatizo mbele yako, badala ya kumkimbilia Mungu, eti wakati wa matatizo unakimbilia watu, unakimbilia waganga, unakimbilia shetani. Inaonyesha toka mwanzo hukumjua Mungu. Lakini Biblia hapa inasema wewe Mungu utakuwa kimbilio langu wakati wa mateso. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo maombi yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na maombi namba 2 ambayo ni maombi ya mwanzo mpya. Hayo yatakuwa ni maombi makali tutakayoyarudia siku ya mkesha. Maombi ya mwanzo mpya tunavyoangalia kwa habari ya tai, hivyo ndivyo inavyokuwa. Siku inayofuata itakuwa ni maombi ya kuomba uaminifu na ujasiri. Tai ni alama ya ujasiri. Tai ni alama ya uaminifu. Tai maisha yake yote ana mke mmoja tu. Tai maisha yake yote ana mume mmoja tu, na huyo mke hapatikani kirahisi. Sio mtu mwingine unapewa tu chips tayari umeshalegea, unasahau kwamba wewe una agano na Mungu. Tai hakubali kirahisi kuwa mke wa mtu, na akishakubali kuwa mke wa tai mmojawapo, anakuwa ndiye mmewe maisha yake yote, hata kuja kuolewa na mwingine tena, hata kama mme wake akifa. He mates only one mate. Ni alama ya uaminifu. Kama njiwa pia alivyo, mume wake ni mmoja maisha yake yote. Sio kama kuku anaweza akaolewa na baba yake, anaweza akaolewa na kaka yake. Sio njiwa na sio tai. Kwa hiyo asili imetuachia vitu vya kujifunza Mungu alivyo na anavyotaka tuwe. Kwa haya mambo yote tutayaomba mbele za Bwana na Mungu atatusaidia. Kingine, kule kukaza mabawa na upepo usio unapita kwenye mabawa uendelee kupaa, hiyo ni nidhamu. Hatuinuki kiuchumi, hatuinuki kihuduma, hatuinuki kiroho kwa sababu tuna mianya ya nguvu inayotaka kutuinua inapita. Hata ukiwa umefunga siku 6, siku 20, yale uliyoyapokea kwenye mfungo unayapoteza kwa sababu ya maisha unayokuja kuishi baada ya hapo. Mfano mwingine ni kama vile alivyokuwa anatoa mfano jana Prophet Kelly kwa habari ya maneno maneno. Unapoteza nguvu yako kupitia maneno maneno. Unapoteza nguvu yako kupitia mambo unayoyafanya katika maisha yako. Msemaji kupitiliza, husomi neno ila unakaa na vitu vingi vinavyonyonya nguvu yako. Discipline, nidhamu. Hata kwenye fedha huwezi ukaongezeka kama unapenda kupitiliza. Kile unayopata wewe unawaza gauni, kile unayopata unawaza kiatu. Wenzako huweka na hicho walichopata wanawekeza. Wewe kile unachopata ni kutumia. Na kuambia hata ukipata 1000 unaweza kuweka. Sio kila unachopata unapoteza. Ndio maana huongezeki. Tabia ya tai ni discipline. Wakati wa shida unakuwa na kitu cha kukusaidia kwa sababu uliweka. Jifunze hata kwenye hivi vitu vilivyoumbwa na Mungu.
Tuanze kuomba. Tutakuwa kwenye haya maombi siku hizi zote, na siku ya Ijumaa tutaomba mengi zaidi na kumaliza, na Jumamosi utaendelea peke yako, na Jumapili itakuwa ndio siku ya ibada. Tutaomba wote kidogo na tutakuwa tumemaliza. Tuombe.